Mnakisia Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakampainia Mohamed Yusuf Ali. Didn't you dimwits carry your fellow dimwits to Addis Ababa? You had a whole team, but your candidate lost. Mohamed Yusuf practiced something called diplomacy. Simple conversations that have meaning. Opinionated. Kizungu ni ngumu. Hey. He did not need to sing, praise, jump, have kiherehere to have that seat. Humbleness is very important. But nyinyi ni akina nani? Mnabeba mbogi, mnabebana. Nyinyi mlikuwa mpaka na mtu wa ku counteract social media. Some very stupid MP, and I'm not afraid to call him stupid. I can't remember his name. It would be an offense if I even said his name here. Okay? Mtulie, muache pupa. Sasa mkaimba, mkasifu, mkafanya vituko. Now, ehe. Hii si campaign ile ya Azimio, risasi imebaki moja, itana. This is the representation of a whole continent. Sio huku Kenya ambako mnaitana wachawi, ambako mnaitana wezi. If you can't learn that, you will lose another and another and another. And if Uhuru Muigai Kenyatta campaigned for Muhammad Ali, he's the best of them all. His candidate won. Wanasemanga, how? I need to go back to English, to bridge an English. Ama nizungumze tu Kiswahili. Komeni kuwa na kiherehere in things, in big things. Mambo taratibu bwana. Okay?
Good morning, Kenya. Just as we saw yesterday that what we've been saying all along, that Raila Odinga will fail in AUC simply because he was sponsored by William Ruto. One day, very soon, we will wake up one morning and we will hear aliyekuwa rais wa Kenya William Samoei Arap Kipchirchir Ruto. And that is going to happen because our president has refused to listen to the people of Kenya. We have been called online keyboard warriors, but it is working because all those presidents of Africa knew exactly what was happening in Kenya and they voted in the right way.
Raila anakufanga kifo ya siasa yenye haikuangi yake. Ye hujitoa mhanga for other people's mistake. What am I saying? Raila pale tu in 2027, 2017 to 2022, Uhuru became very unpopular. Ye akafikiria he will go against the tide and sanitize Uhuru and make him popular, and thought he could go against the tide and win against a very unpopular endorsement ya Uhuru. Hiyo ikaisha, baba akaanguka. And by the way, baba kama watu wake wangetokea kuvote, probably he would be the president, but you can see he did not make it. Sasa he decided to go with William Ruto, who has become very unpopular, extremely unpopular. Sasa Raila akafikiria he can sanitize this man. Again, he chose to go against the tide. Raila, stop dying political deaths yenye si yako. Simama na mwananchi, simama na mwananchi, simama na ukweli na haki. Tafadhali, hata saa hizi usikufe kifo ya siasa ya Ruto. Don't do that because you will end up in a very bad place. Baba, it is only a fool who does the same thing twice and expect different results. You have done it twice. Are you going to do it a third time? Baba, simama kindete na usimame peke yako na usimame na mwananchi. Perhaps you might go down in the books of history as one of the best leaders we've ever had. Hebu imagine, still even Kenyans are looking up to you hata saa hizi. Then anasema, yes, you betrayed the Gen Zs, but let's give you one more chance. The choice is yours. Si ati Wakenya wanakuogopa hata ukitaka kusaidia nani Ruto. It's a choice you can make, but don't go against a supernatural tide that manifests as people kutoka side moja kwenda side ingine. Baba, About time uitikie kusoma hata wewe baba. Ai, baba mana soma hata wewe sasa. Hapana.
Baba, remove William Ruto from power by way of impeaching him, and we make you the sixth president of this country. Baba, we are not stupid. We know the constitution we enjoy today, the democracy we enjoy today, the one that Ruto has massacred, both your works, the democracy and the constitution, which has been massacred by William Ruto. He wanted to take you to AUC so that he can have this country all by himself as a dictator. It is on public record that Baba, so many times you wanted not to continue with these stories at AUC. It was not in your heart. But William Ruto kept pushing you. Tunajua hii kiti haikuwa yako baba, ilikuwa ya Ruto. Baba, go for this man. He's destroying every good work that has been done in this country. Impeach him and you will see the support you will get. Baba, he wanted to retire you in AUC, but we as a country, we can retire you as the sixth president of this country. Go for the presidency, Baba. Impeach this man, remove him from power. And this time round, don't go for these unpopular politicians. Baba, do it alone. Do it alone, Baba. If you have to get for someone, get Wamunyoro, get Rigathi Gachagua because of the support he has gained in Mount Kenya. And we shall make you the sixth president even before the end of this year. We are tired, we want a new country. And Baba, you have a track record of loving this country. Ni hapo tu kwa maGen Zs tulikuwa tumesikia vibaya and not us supporting you. We wanted William Ruto to fail. Juu when he's happy, we are down. When he's down, we are up. Kama leo baba, tumefurahi sana William Ruto ameanguka. But he wanted to retire you there. But Kenyans can retire you as the sixth president of this country because you're a good man, tried and tested. We are ready and willing to support you as soon as you impeach William Ruto to be the next president. Thank you, Raila.
Jana AU elections zilifanyiwa huko Ethiopia, na venye mnajua nyinyi wote mnajua result venye ziliendelea, kuwa Raila Odinga alishindwa ama alifika pahali aka withdraw. Kwa nini Raila Odinga aka withdraw? Kitu moja mjue, AU ukienda zile round walikuwa wameenda za round 7, in case wangeendelea hivyo elections zingekuwa called off, wa introduce another candidate, sasa warudi tena wafanye campaign. Na kwa sababu hii kitu haikuwa kwa Raila roho vile, yeye akasema withdraw, ndivyo kura hizo zingine zipewe the Ethiopian guy, ndio hii mambo ishe. Kwa nini? Mimi nimekuwa nikiavoid kuongea hii story considering that I have a huge base fan ambao ni supporters wa Raila. Kitu moja mnastahili mjue ni kuwa Raila hakuwa na Raila, hata akili yake haikuwa AU. AU ilikuwa pressure, ilikuwa inasukumwa huko na William Ruto. Huyo alikuwa William Ruto akiwa ndani ya Raila. Ndiye alikuwa anamsukuma enda huko, kwa sababu William Ruto alikuwa na project hii kuwa aondoe Raila kwa siasa za Kenya completely. So alikuwa anataka atumie AU ili kumuondoa. Lakini unfortunately, unaona president wa Africa, these are clever people. Ni watu wamesoma, hawa si voters wa Kenya wale unakuja una manipulate, unalipa corruption, unawadanganya. Hapana. Those are learned people, they are rich people from, they represent their countries. You cannot corrupt them. And that's why it was very difficult for our president to maneuver. Ilikuwa very hard for him to maneuver kwa hizo siasa za AU. Na imecommunicate vizuri. Ukiangalia what has happened, ukiangalia the spending that has been there, it is very unfortunate that this guy they had, well, unajua this election, this a secretary. Unajua Raila hamuelewi. Raila alikuwa akuwe secretary to the AU, I lead the secretariat, a very senior position. Si position ambayo ilifanya nchi yote iingie invest venye ilikuwa invest ifanye hivyo. That was a very small. By the way, let me remind you, do you know, was it in 2017 Kenya had fronted Amina Mohamed? Nyinyi mlijua hiyo kampeni ikiendelea? Kenya ilikuwa through President Uhuru alikuwa amedivyo ashindwe na Mohamed Faki, alikuwa wameweka Amina Mohamed. Nyinyi mlisikia hizo campaign? Mlisikia campaign ambazo zilikuwa zina spend pesa hivyo? But the guy who is leading the presidency ni mtu wa election. He love election. Anapenda kuset mood ya election. Sasa kiti ya secretariat to the AU, uende ukafanyia campaign with all those billion.
Kwa sababu unataka kuondoa mtu kwa position, kwa taifa,